Wote utampa yule kijana?
Msamaha kwenye kuchezea watoto? Yaani hata angekuwa atembelee kucha hapa. Yaani hiyo ni fundisho kwa vijana wengine.
Ndio.
Mtu akikosea lazima umpe fundisho ili vijana wengine waone kitu ambacho nimemtendea na nilienda kwa mganga na waganga kem kem. Mtau watanyoka. Vijana wote watanyoka. Na uwafikishie habari.
Na sasa binti, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Leo tupo nyumbani kwa mama mzazi wa yule binti ambaye alipewa mimba na ile mimba imerudi kwa dereva bodaboda. Wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Sasa leo tupo na mama mzazi wa yule binti ambapo anaenda kweli kutusimulia, je, kweli ile issue aliyoongea mganga kwamba yeye ndo alienda kwa mtaalamu kwa ajili ya lile swala la kumfanya ile mimba irudi kwa yule dereva bodaboda. Basi leo utaenda kupata majibu live na mbele yako ndo mama mzazi wa binti. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Okay, habari yako bwana za siku nyingi?
Nzuri za kwako?
Nzuri kabisa, pole na majukumu.
Nashukuru Mungu. Siwe huko utokako.
Mimi huku bwana kupo salama kabisa kama mnavyoniona, ila leo katika pitapita itakiwa tupitie nyumbani kwako kuja kuthibitisha lile swala la yule binti yako ambapo ile mimba aliyokuwa amepewa inasemekana imerudi kwa dereva bodaboda, na wewe ndio ulienda kwa mtaalamu ili mimba ile irudi kwa dereva bodaboda. Je, kweli swala hili?
Ni kweli. Nilienda. Mimi kama mzazi roho yangu iliniuma sana.
Ndio.
Na nikaamua kuchukua hilo jukumu niende kwa ajili ya kuwafundisha vijana wengine wanaochezea watoto wetu.
Ndio.
Kwa mimi kama mzazi nilienda na hiyo mimba imerudi. Na atahangaika sana.
Kwa hiyo atahangaika sana kwamba hakuna msamaha wote utampa yule kijana.
Msamaha kwenye kuchezea watoto? Yaani hata angekuwa atembelee kucha hapa. Yaani hiyo ni fundisho kwa vijana wengine.
Ndio.
Mtu akikosea lazima umpe fundisho ili vijana wengine waone kitu ambacho nimemtendea na nilienda kwa mganga kweli, na nina waganga wengi sana. Hawezi akanishinda mtoto mdogo kama yule. Yule ni mwanangu, nimeteseka naye bwana.
Ndio.
Ndio.
Na sasa binti kwamba umemsomesha kuanzia la kwanza hadi form 3 sasa inasemekana. Lakini pia majirani wamekuwa na maneno mengi kwamba wewe umekuwa ni mchawi wa muda mrefu na mtaa mzima anakuogopa. Je, ni kweli swala hili?
Hawa majirani mimi kwa kweli hawanihusu chochote. Maisha yangu jirani hayamuhusu.
Ndio.
Mimi na maisha yangu, majirani wana maisha yake.
Ndio.
Huyu jirani aanze kunifuatilia mimi kivipi? Kwanza jirani yoyote yule, kwanza sijapata hizo habari, labda kama nyie mnasikia huko, lakini jirani yoyote akiamua kunisogelea, jirani yoyote akiamua kunisogelea, tageuza chura. Hawanijui.
Kwamba jirani yoyote atakaye kusogelea.
Namgeuza chura akarukie baharini na kelele zake baharini.
Jamani majirani mnaosikia kama hivyo kwamba mama anakuambia kabisa jirani yote atakayemsogelea atamgeuza chura. Je, sasa kwamba hii tabia ya yeye mwanao kwamba tunarudi hiyo tabia sasa ya kutembea na wanaume, labda yeye si ndo tatizo kubwa kwake ndo alioanza nalo, au ya tatizo kubwa ni binti mwenyewe inaonekana na ushawishi mtaani, ndo maana vijana amekuwa anamsumbua, yani kwamba binti na yeye anajihusisha sana na shughuli za uhuni.
Hata kama binti yangu, lakini sina imani kuwa ni binti yangu anafanya hivyo. Lakini vijana wenyewe ndio wanatakiwa wajue. Mimi ni mzazi, hata kama angekuwa mzazi mwingine yoyote yule, lazima angefanya hicho kitu.
Kwamba sasa wewe kama mzazi umesema kwamba hilo swala haijalishi kwamba vijana wenyewe wajifunze. Sasa vijana wenyewe unavyowajua siku hizi limbukeni, binti mwenyewe ndio hivyo. Je, sasa wewe binti yako ulijaribu kumkanya kuhusu swala hili la kujihusisha na wanaume mwanzo kabisa?
Binti yangu niliongea naye ndio, lakini sasa huyu kijana amemdanganya binti yangu. Kwa nini amdanganye? Yaani na sasa hivi ambacho nitakachomfanyia na mtu yoyote yule, yani kitu ambacho mimi nitakachowafanyia, yani hawanijui mtaa mzima. Mimi ndio original mwenyewe. Mwanga wa wanga.
Ndio. Kama wewe ndo mwanga wa wanga. Je, sasa
Mwanga wa wanga, sio muda tena naondoka, na waganga kem kem. Huu mtau watanyoka.
Vijana wote watanyoka. Na uwafikishie habari.
Na sasa binti yako ile mimba wakati unamrudishia kijana ilikuwa labda ina miezi mingapi?
Ilikuwa na miezi miwili.
Sasa miezi miwili, na yeye kijana alikubali kwamba ile mimba ni yake au nyie mlichukua tu hivyo?
Mimi sijui, mimi hilo sielewi. Yeye kijana kakataa, kwa hiyo litamhusu mwenyewe. Mimi sijui. Ingekuwa sio ya kwake isingerudi. Ile ni ya kwake ndio maana imerudi. Ingekuwa sio ya kwake isingerudi.
Na sasa
Kwa hiyo nasihitaji kabisa nisogelee wala mtu yeyote yule kuniuliza habari yoyote ile. Mimi ninachoamua mimi ni uamuzi wangu mimi peke yangu. Siangalii majirani, siangalii ndugu, siangalii kina nani, naangalia mimi uzao wangu. Mimi nateseka bwana. Siwezi kutesekea kwa ajili ya vijana wauni wa barabarani kwa wavuta bangi. Kuja kutuharibia watoto wetu hapa.
okay. Sasa labda sasa umesema kwamba kijana mwenyewe ni uhuni na mimba saizi na takriban ina miezi 6 inasemekana. Na kaka yule tumemwona anazidi kusumbuka, anahangaika kama mama. Je, sasa wewe kama mama pia umuonee huruma kijana kwamba labda umfanyie msamaha?
Ah. Hajaja.
Na labda je, akija atapewa huo msamaha au hakuna msamaha kabisa?
Inategemeana atakavyokuja na mimi mwenyewe inategemeana.
Na imesemekana kwamba tuliongea na mke wa mwenye dereva bodaboda akasema kwamba wewe ulisema atakapokuja inatakiwa aje na ng'ombe wasiopungua 15 na wote hao weusi. Hilo swala labda ni la kweli?
Sio ng'ombe tu. Nataka mbuzi. Mbuzi, yani alete mbuzi. Miguu yake iwe myeupe. Unajua fiondo? Fiondo unafijua?
Ndio.
Huyo mbuzi awe na fiondo vyeupe, ndipo nimpeleke kule, ndipo tufanye matambiko yetu.
La sivyo.
Ataendelea na mimba, atajifungua.
Na kule mtaalamu pia alisisitiza hivyo hivyo kwamba yeye lazima huyo kijana kama asipokuja kuomba msamaha basi ile mimba ataibeba milele na mpaka atazaa.
Ata hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwamba mpo tayari abebe hata miaka 5.
Yaani abebe ili hiyo fundisho kwa watu wengine. Unajua unavyosamee vitu vya ajabu anakuja na kuniharibia na mtoto wangu wa pili. Kama sio mtoto wangu ataenda kuharibu na nyumba nyingine.
Kwa hiyo kwamba hilo kwa wao wenyewe ndio mmelichukua kama fundisho la mtaa.
Yaani hilo ndo fundisho. Yaani majirani wote wananijua. Hakuna mtu anayenisogelea ovyo ovyo mimi. Hakuna. Nani ananisogelea ovyo ovyo? Kauliza hata Mama Amina kule. Muulize Mama Asha pale. Muulize hata yule kaka wanayeuza duka la mikate pale. Mimi ni nani? Watakwambia.
Kwamba wewe ndo hapa mtaa mte.
Yaani watakwambia mimi ndo mwenyewe.
Na mtaa mzima lazima wajue wewe ni nani.
Yaani ndo hivyo, habari ndo hivyo. Hapa ni mjini.
Sawa kabisa. Labda wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hapa nipo na mama, jinsi anavyoongea tu mimi mwenyewe mtangazaji hapa unaona na kwa makwama na hofia nisiye nikageuzwa popo, kwa sababu anakuambia mtu yeyote atakayemchezea muda sio muda anaweza akageuzwa popo. Sasa tuje labda kwa nani, yeye baba wa mzazi, baba wa yule binti yako, anazungumziaje swala hilo?
Ah, kiukweli mume wangu.
Au kakuachia mwenyewe?
Ah, mimi ndo mama. Japo yeye aliongea, lakini swala mimi ndo mhusika, mimi ndo mama. Kwa kama yeye atakuwa anaonea huruma huruma kwa sababu naye ni mwanaume, kwamba kile kitendo amefanyia mwanaume mwenzao, basi kama ni wanaume wako hivyo, basi mimi ndo mama. Naamua uamuzi wangu mimi nao uweza mimi.
Ndio. Kwa hiyo kwamba baba naye amekuwa tu ana huruma na hana neno lolote kuhusu juu ya hiyo mimba.
Amenyamaza, hana jipya.
Au naye kidogo umeshamdhibiti, maana si unajua tena mama unavyoonekana tu kwamba umeshamdhibiti hasemi kitu chochote.
Na wewe umetumwa leo uje unichimbue zaidi.
Naomba nisamee mama.
Maana naona umetumwa uje sasa unichimbue zaidi. Maana nimeshaeleza yule kijana ni mhalifu ndio, nimemweka mimba ndio, kila kitu na bado. Wafikishie kabisa habari na bado.
Bwana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hivyo ndo tunamalizana na mama. Tutakuja tena siku nyingine baada ya kutoka yule kijana mwenye mimba. Asante.